Mtazamaji, maandamano yanaendelea hapa jijini Nairobi na nataka tu nikuoneshe current situation hapa jijini Nairobi. Mtazamaji wangu, watu ni wengi sana ambao wanaendelea kujitokeza. Unajua magari hazikuwa zinabeba kwa sababu wenye magari waliofia kuingia jijini Nairobi. Kwa hivyo watu wanatoka mbali, kuna watu wanatoka Thika, kuna watu wanatoka sehemu tofauti tofauti wakitembea na mguu mpaka, mtazamaji wangu, upande wa Nairobi CBD. As we speak, mtazamaji wangu, serikali imeweza kutoa onyo TV stations zote na pamoja na radio stations zisiweze kufuatilia maandamano ambayo yanaendelea hapa, ziweze kukatisha mara moja kuweza kuchukua live maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, nataka tu nikuoneshe current situation sehemu tofauti tofauti, alafu tuendelee kuzungumza.
GEN-Z! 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 GEN-Z!
So mtazamaji, hiyo ndio hali ambayo inazidi kushuhudiwa hapa jijini Nairobi, sehemu tofauti tofauti. Serikali tayari imesema kwamba TV stations pamoja na radio stations ziweze kuacha kufanya live kabisa, mtazamaji wangu, haraka iwezekanavyo. Lakini kile ambacho wanasahau ni kwamba, mtazamaji wangu, hata si watu wengi ambao walikuwa wanatazama kupitia kwa runinga. Watu wengi walikuwa wanatazama kupitia kwa YouTube, kupitia kwa Facebook, kupitia kwa TikTok. Na watu wengi wako live TikTok, watu wengi wako live YouTube, watu wengi wako live Instagram, watu wako live TikTok. So kusimamisha hawa vijana wa Gen Z ni ngumu sana, kwa sababu ni watu ambao wako na technology, wanatumia smartphone. Kwa hivyo inahitajika tu wawili ama watatu wanaingia live na Wakenya wanaona chochote ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya. In fact, hata baada ya TV station kuweza kusimamishwa, watu wameweza kuhamia kwa YouTube pamoja na Facebook, Instagram, TikTok na hizo social media zote, sasa wanaangalia live hapo. Kwa hivyo hakuna tofauti yoyote, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanatazama Citizen wanahamia tu station zingine. Lakini pia ukumbuke kwamba Larry Madowo wa CNN alifika asubuhi na yuko live kabisa. Ukitaka kuangalia live, ukiangalia CNN wanaonesha live kabisa matukio ambayo yanaendelea kushuhudiwa hapa jijini Nairobi. Mtazamaji wangu, watu ni wengi, maelfu ya watu, mtazamaji wangu. In fact watu ambao wamejitokeza leo ni wengi sana. Ni unalinganisha tu na wale watu ambao walikuwa wanajitokeza wakati wa reject finance bill ya mwaka wa 2024 na 24 ndio. Na mtazamaji wangu, nimeambiwa ama kulingana na habari ambazo nazipokea ni kwamba sehemu tofauti tofauti maandamano yanaendelea. Eldoret maandamano yameanza rasmi na kuna goons wengi sana ambao wameweza kutumwa na wamefika tayari upande wa Eldoret kuhakikisha kwamba wamesimamisha watu ambao wanafanya maandamano huko upande wa Eldoret. Unajua hiyo ni ngome ya kisiasa ya William Ruto. Sasa watu wanashtuka na wakushangaa, mbona watu ni wengi sana ambao wamejitokeza kufanya maandamano na huko ni ngome yake Rais William Samoei Ruto. Inakuwaje watu wa nyumbani wanajitokeza kwa wingi sana kufanya maandamano ku reject serikali ambayo ni ya William Samoei Ruto? So goons ni wengi upande wa Eldoret ambao wanafanya kazi ya kudeal na watu ambao wanafanya maandamano, lakini pia upande wa Nakuru, Embu, Kiambu, yani sehemu tofauti tofauti tu maandamano yameanza. In fact hata Ukambani, upande wa Machakos maandamano yanaanza na iko kila mahali, mtazamaji wangu. Nitakuwa nakupa details baadaye mahali ambapo maandamano yanaendelea. Of course kufikia sasa hatujapata cases za watu kuweza ama furugu sana, lakini hapa jijini Nairobi naambiwa kwamba kila mahali ni moshi tu, watu wanaandamana left, right, center, kila sehemu kuna watu ambao wanafanya maandamano, na mimi nimekuambia niko hapa kuhakikisha kwamba nimekuupdate chochote ambacho kitafanyika. Cha msingi endelea kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Kwa sasa bye bye.